Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalam ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa. Amma ba'd. Yuqalu fi al-mathali fama kullu baydaa shahmatun wama kullu saudaa tamratun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma bwana wetu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, tumekusanyika hapa kama tulivyoelezwa kuelezana kufaa kwa maulidi na kutofaa kwa maulidi. Mwenyekiti akatuambia kwanza lazima mtupe taarifu ya maulidi au haddi ya maulidi. Nafikiri upande uliotangulia haukutupa haddi ya maulidi. Sijui labda lugha hii ya haddi ndio hawakuifahamu. Twalipoto mwenyekiti alipoanza alituambia kwanza tutataka haddi ya maulidi na hukumu ya maulidi. Upande uliotangulia kutoa hoja kwa dakika 30 watu sita, hakuna hata mmoja aloeleza haddi ya maulidi. Sasa sikupata kufahamu, labda kule kusema haddi kwa lugha ya Kiarabu ndio haikufahamika au imerukwa. Haddi maana yake kujulisha, kufahamisha maulidi ni kitu gani. Mimi nitaanza kwanza kueleza hiyo taarifu ambapo kwa lugha nyingine ya Kiarabu ndio taarifu. Maulid lughatan min walada yalidu maulidan. Kilima cha maulid hiki ni masdaru mimiyun au zaman au almakan. Kwa ajili ya sarfa wameelewa, wanazuoni wamekuja. Maulid ni mazazi au ni kuzawa au ni pahala ambapo alizawa mtume au ni wakati. Hiyo lughatan. Na istilahan maulid na mija mingine lughatan haitumiki, itumikao ni istilahan, takofahamu sana. Kama as-salat, as-salat lughatan ni ad-du'a, lakini istilahan ni ibada na vitendo zake, kurukuu, kusujudu, kila kitu hicho sala. Sasa maulidi sisi lughatan nimeeleza, istilahan ni kumsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na mawali na watu wema. Ndani ya maulidi ndio tukaeleza kuwa ni kumsifu mtume. Kumsifu mtume, maulidi ni kumsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hiyo ndio taarifu ya maulidi. Na hukumu ya maulidi ni jambo la khairi. Ni hukumu ya maulidi ni jambo la khairi. Na jambo la khairi ukilifanya wapata thawabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu atuambia ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Muabuduni Mola wenu na murukuu na musujudu, kisha fanyeni alkhaira, jambo la khairi. Hiyo ndiyo taarifu ya maulidi na ndiyo hukumu ya maulidi. Nafikiri mwenyekiti wangu ulilotaka nimekueleza. Mteteaji wa kwanza amekuja katika meza kutueleza maulidi, Nafikiri mwenyekiti wake alitoa hoja akasema yuqaddamu almuthbitu ala nafi, ule akampinga akasema la, kwanza sijui ni kitu gani iko walikuwa hujui, wangaliuliza. Fasalu ahla dhikri. Yuqaddamu almuthbitu ni kaida iko hii, yule mwenye kuthibitisha jambo akisema jambo lipo, yeye haitakiwi dalili kwake, ndiyo maana yake. Annafi, ule mwenye kupinga ndio hutakana dalili kwake. Kisha akafanya ni kuitetea, akatoa kaida albayinatu lilmudda'i walyaminu ala man ankara, kwamba afahamu kuwa ati ushahidi mwenye kudai na yamini aape mwenye kukanusha, sio allamu litamliki hiyo. Albayinatu lilmudda'i, ushahidi yule mwenye kudai moja kwa moja ushahidi ni wake. Walyaminu ala man ankara, ule mwenye kukanusha, chupa hii ni yangu, iko mkononi mwangu, kasema ni yangu, moja kwa moja wewe mwenye hukumu huwezi kuniambia ni yako. Ule ambao kwamba asema si yangu ni yake, hubidi yeye ndiye ima atoe ushahidi au aape mayamini, ndio walyaminu ala man ankara. Na ni kaida ya fiqh hiyo, nafikiri hata jana Fasulu Rabi kwetu wasomesha hizo. Akaendelea kutoa hoja akasema ya kuwa dini imekamilika, dini imekamilika, huku kuzidisha zidisha maulidi, makasida ya mambo gani haya? Aya aliyoitoa alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Hii ni aya vijana ujua tangu kwetu kufundisha sisi, wajua Qur'ani, wale wanafunzi wetu wasomesha vizuri sisi, wakifundishwa hujua kuwa ni aya ya tatu iliyo katika Suratul Maida. Aya hii ndio wote wameshangilia ya kuwa ati dini imekamilika, hakuna cha kuzidishwa, kuisha kazi. Tayib, lakini hebu soma aya nyuma kwanza mpaka ilipo, usikie kipande cha aya, kisha taka ufahamu hii siyo aya ya mwisho iliyoteremka. Niwafahamishe jamaa, kuna kazi hapa leo. Hurrimat alaykumul maytat waddamu wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llahi bih walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusub wa an taqtasimu bil azlami dhalikum fisq alyawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina faman idtarra fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmi fa inna Allaha ghafurur rahim. Dhahaba an-nas. Hii ni aya walikuwa kabla hajashuka aya hii pana mushkili wa kuwa ule mufu, yani mnyama alokufa afaa kuliwa, hafai kuliwa. Alikuwa damu, nyama, nguruwe, alikuwa pana mushkili. Sasa wakati wa hija Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya hii. Sasa ndipo hapa akasema alyawma akmaltu lakum dinakum. Ektazimuni katika tafsiri mtaziona bayantu lakum alhalala walharama au bayantu sharai alislami. Hii maana nimewabainishia kuwa ni halali hiyo au kuwa ni haramu ho maiti au hiyo damu au nyama nguruwe. Kisema namna hii kwa sababu tukisema dini imekamilika kwa aya hii na twajua sisi dini tuifuata kitabu ambayo ni Qur'ani, maana yake ni Qur'ani imekamilika, hakuna kushuka aya nyingineyo, au sharia zimekamilika. Aya hii imeteremka. Baada ya kuteremka aya alyawma akmaltu lakum, imeteremka aya ambayo tena ina hukumu ya Kiislamu. Imeteremka aya tena ina hukumu ya Kiislamu, na ndio aya mwisho katika Qur'ani. Fasalu ahla dhikri. Aya iliyoteremka Kuamkuliwa Ayatul Kalala. Ayatul Kalala. Ayatul Kalala maana yake ni aya yaeleza masala ya mtu akiwa amekufa na hakuata far'un warithun, maana hakuata kijana wala ibni wala binti, atarithi namna gani? Haya ni masala ya sharia katika Uislamu. Ikiwa aya aliyoma akmaltu lakum dinakum imekamilika, kwa nini teremka aya hii? Nasema kwa mimi nitatoa ushahidi wa kitabu. Aya mwenyewe sikizeni vizuri. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn yubayyinu Allahu lakum an tadhillu wallahu bikulli shay'in alim. Hii ndio aya Kalala. Aya hii ndio iliteremka mwisho, na aya hii ilikuwa ni aya imeteremka tu basi, lakini aya imeteremka na hukumu, na kule ametuambia kuwa ati dini imekamilika na hakuna tena hukumu nyingineyo. Hii ni imeteremka, kwa hivyo hamuijui aya iliyoteremka mwisho. Haya alosema nani? Qala al-Bukhari. Angalieni ha tafsir al-Quran al-Azim kama mjui ilipo. Qala al-Bukhari حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء قال آخر سورة نزلت براءة وآخر آي نزلت يستفتونك. Bukhari asema alimsikia huyo kama alivyoelezwa kuwa sura ya mwisho iliyoteremka ni Baraa, sura Baraa, Suratu Tauba, Suratu Tauba ndio hiyo Baraa, na aya ya mwisho iliyoteremka yastaftunaka. Ikiwa ndio aya ya mwisho yastaftunaka iliyoteremka, na utaambia dini imekamilika, sasa sijui Mwenyezi Mungu jigonga mwenyewe. Tayib. Asema akaendelea akasema kuwa maulidi si kitu kizuri. Kuwa ni kitu kizuri ingetajwa katika Qur'ani na hadithi, kwa sababu alikuwa hajui taarifa ya maulidi, lakini nimemjulisha taarifa ya maulidi kwa ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume mahali pengi amejisifu mwenyewe, masahaba wamemsifu, tabiina wamemsifu, na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuendelea kumsifu. Kaendelea mbele akasema kuwa maulidi kuwa ni ibada, basi ingetaja katika kitabu za fiqh. Subhana Malik al-Quddus, subhana man yarani wala arahu. Maulidi kuwa ni ibada ingetaja katika kitabu za fiqh. Akatuanzia zile kitabu ambazo kama sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuzisoma kwa min risala ila minhaj al-abidin ila minhaj talibin, akatuanzia mpaka huko. Tayib. Kwanza utakaojua ibada, ibada ni kitu gani? Nafikiri lugha kudhibitia tabu la lugha. Ibada si sala tu, wala ibada si kufunga tu, wala ibada si kwenda hija tu, wala ibada si kutoa zaka. Lazima Muislamu katika jambo lake lote lifanyalo huwa ni ibada. Pana ibada ambayo muqayyadi kwa sharia zake, na pana ibada ambayo ni mutlaq, ni ibada tu. Kila shaairu dini ni ibada. Enda kasoma cha kamusi, nafikiri hebu asema Al-Mu'jam al-Wasit, al-ibadatu al-khudu' lil-ilahi ala wajhi at-ta'zim. Kisha akaendelea tena akasema al-ibadatu as-sa'airu ad-diniyya, ni utangavu wa kidini. Kila sa'airu diniya ni ibada. Wewe utaweza kuwatembea pia, kutembea kwako Muislamu taka ibada, kula kwako takana ni ibada. Wala na hapo ni hoja imetolewa mwenyewe, baada hatujamwambia maulidi kuwa ni ibada, lakini ni kama kuku kutizama kioo kisha kigonga mwenyewe, ni kuku mwenzingine. Na hoja aliyotoa hata al-fiqh, Ati kwa maulidi masala ya ibada katika fiqh. Nafikiri vijana watoto kabisa awal wajua masala ya kuzaa mtume hakuna katika fiqh, masala ya kuzaa mtume iko katika kitabu cha sira. Watoto wajua man huwa Sayyidina Muhammad huwa Rasulullah, ndio mazazi hao. Watu wote wajua, si masala kujua katika kitabu cha fiqh bwana, ni masala yako katika kitabu cha sira, fahamu sana, wala si lazima itaje hapo. Asema kuwa maulidi mtume hakuyasoma wala masahaba wala tabiina. Maulidi masahaba hawakusoma maulidi kwa taarifu yetu tuliokupa, kwa sababu hata kutoa taarifu ndio ukawa hujui namna ya kutoa kaida. Taarifu yetu tuliokupa kuwa ni kumsifu mtume, mtume aliisifu. Kuwa ni kumsifu mtume, masahaba walimsifu. Kuwa ni kumsifu mtume, tabiina walimsifu. Na hakuna topinga kuwa maulidi ni kumsifu mtume. Kwa nini tukikaa pale katika maulidi tufanye nini sisi? Tumsifu mtume na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja yule mwingine akasema kuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema alaikum bisunnati wa sunnati mpaka mwisho. Wa kwanza akatolea hadithi ya kullu bid'atin dalala, wa pili akaambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Hasa nafikiri hii masala ya bid'a hawaelewi ni kitu gani. Ikiwa uelewa bid'a na ile kaida yenyewe ambayo mlio nayo kullu bid'a dalala, basi Mwenyezi Mungu kishatuambia tuwafuate na masahaba bid'a zao walizozusha. Haya hapo ziozesheni hizo, mtajua nyinyi. Kisha akaendelea mbele akasema maulidi ni bid'atun qabiha, bid'atun qabiha. Kimantiki, maana bid'atun qabiha ni bid'a mbaya, maana yake pana nini? Pana bid'a mzuri. Wazin al-kalama idha nataqta fala takun. Ukisema kullu bid'atin qabiha, kila bid'a ile asema maulidi bid'atun qabiha, ni bid'a mbaya kabisa. Kwa hiyo tumeshajua hapa maana kinyume chake pana bid'atun hasana. Akasoma hadithi mwenzetu watatu akasoma hadithi kueleza kuwa mtume yule Myahudi alipomuuliza, akamuuliza yule sahaba, akamweleza kuwa mtume ametueleza kila kitu. Kisha akafika mahala akasema bi aqalli. Hiyo bwana msikosea kina hao mwenzangu. Hebu patia kitabu tuoneshe cha hadithi. Huu watatu.
Unaona cha kwako?
Mimi sina.
Ushahidi kitabu chako sio nataka kweli. Kitabu gani?
Nataka kusomea hadithi uliosoma wewe.
Wewe soma tu.
Hihi.
Wewe soma.
Mwenyekiti.
Umejiandaa?
Sikiliza.
Wewe umejiandaa, toa. Tuonyeshe sisi.
Hiyo hadithi huku ipo, kwa sababu lengo ni kufahamishana. Kama ipo hiyo hadithi huko, tusomee hadithi, upande mwingine utakubali kama kuna makosa.
Mfahamishe ngoja. Hadithi aliyoisoma yeye ni hadithi kueleza ya kuwa mwana mtume ametueleza kila kitu. Kitabu kile alichoeleza sisi, alokisoma sisi kitabu kile hatuna. Wala hadithi mimi sikuiandika. Sasa nipe kitabu nimweleze kwa sababu amekosea katika masala ya nahawi huu mwenzetu huu.
Kwa jiandae.
Ngoja, haya ngoja.
Ha, basi tukurekebishe. Wateni basi, wate nikurekebishe.
Ngoja kiongozi.
Kwa sababu kutakurekebisha lazima nikurekebishe mbele yake, ile ibara mwenyewe nimeisahau. Siku ina akili bwana.
Ngoja, wewe ngoja, subiri na wewe subiri, subiri.
Haya.
Katika makubaliano yake tumeona kwamba atakayekosea katika masala ya lugha basi arekebishwe. Na hili ni kubaliano nambari, subiri taratibu.
Tayeb. Tuendelee.
Arekebishwe. Kwa hivyo inatosha wewe kumrekebisha aliyokosea.
Haya.
Kama amekosea.
Tayeb.
Leo kama unalijua kwamba ni kosa, tunasema kwamba nukta ipo hapa. Atakayekosea kilugha basi arekebishwe. Rekebisha twende.
Tayeb, huwa aliposoma hadithi kwa mahala aliisoma bi aqalli min, aqalli min. Sasa hii aqalli haisomi aqalli jamani. Hii haisomi aqalli, ismu alladhi la yansarifu, hii ni wizano af'ala, hapa ni aqlala. Fahamu ha? Kisha mfano idghamu imekuwa aqalla bi aqalla, haisomi bi aqalli. Sheikh. Kula kisha utaambia kul hatu burhanakum in kuntum, hiyo ndio burhani yangu nimekuletea. Haya. Akaja watano Akatuambia tena, jamani, wanazuoni wote wameeleza ya kuwa wameafikiana wanazuoni ya kuwa maulidi ni kitu kibaya. Kwanza nafikiri hakusikia wenyekiti waliposomea sharia. Hebu mwenyekiti
Naam.
mwenzetu alipokuja akatuambia wanazuoni wamekataa nini maulidi, kisha kantaja al-Imam al-Fakihani. Sasa nafikiri hakusikia sharia zilizosomwa na mwenyekiti. Mwenyekiti, tusomee kile kifungu
Ishasomwa.
cha ushahidi,
Kipi?
kifungu kile ambacho kwamba ushahidi uwe ni Qur'ani na hadithi na mafuhumu yaliokuwa wema maswahaba.
Sababu nilisoma mimi. Haya.
Soma wazee, sikizeni.
Soma.
Naam, kinachofanyika ni kwamba dalili zitatumika ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa watu waliotangulia, kwa maana ya masahaba.
Tayib, kwa maana yani masahaba hawa wanazuoni sijui msangapi walikuwa masahaba.
Kuelewa.
Turekebishe.
Naam,
Kuelewa.
tumefahamiana? Haya,
Tulirekebishe. Tulirekebishe.
Kuelewa.
ama kama nafasi ya wanazuoni iko, umeona wanazuoni alokusudia yeye kuwa kina sasa
Msimamishe. Msimamishe.
Ya taratibu kwanza.
kisemache wanazuoni, hata
Mwambie ngoja.
Ndugu yangu upande wa kulia, upande wangu.
masahaba ni wanazuoni.
Taratibu tufanye marekebisho kidogo. Mwenyekiti hapa.
Hiyo kifungu.
Tunaomba katika hili hapa tulikuwa tunajadiliana. Kwanza kabisa makubaliano mliofanya ni pande mbili. Sasa mnatupa mushkili baina ya mimi na mwenyekiti mwenzangu kila saa kunong'ona. Tunaomba je, katika hili hapa kwanza kabla ya kuendelea, mimi na mwenyekiti mwenzangu tukubaliane kwamba maswahaba ibaki kuwa ni maswahaba au tuongeze kwamba wanazuoni wanakubalika katika hili.
Labda nituulize.
Ndio hilo tunaloliuliza.
Labda nilichosema yule bwana nadhani labda amenakili vibaya.
Ngoja.
Dalili ni kitabu na sunna. Kauli itakayokuja inatilia nguvu yale yaliyozungumzwa, hiyo dalili yako. Hatutaki maneno. Umenifahamu sio?
Na Ustadhi Haruna anasema samani umesimamishwa.
Iko wapi maandishi?
Mwenye
Samani umesimamishwa. Ustadhi Haruna anasema sawa, wazo la kwanza tunaomba tuende kwa utaratibu. Ustadhi Haruna anasema swala la dalili liwe ni katika kitabu na sunna. Ama swala mlilokubaliana la ufahamu wa wema waliotangulia, la ufahamu wa wema waliotangulia itakuwa inatilia nguvu, kwa maana hiyo tuiruhusu, na hili swala jingine itakuwa ni ufahamu wao. Sijui kama nimemuelewa Ustadhi Haruna.
Sikiliza ni
Naam Sheikh.
yani inawezekana kuwa hakunifahamu. Mimi nimemzungumza Al-Fakahani kwamba atilia nguvu akisema la alamu.
Sasa samahani, hatujakupa nafasi ya kufanya radi katika hoja. Tunataka makubaliano ya kwamba je, tufungue mlango katika bracket tulisema ufahamu wa watu wema kwamba ni maswahaba.
Ndio.
Kama ni hivyo, Ustadhi Haruna akatoa wazo kwamba dalili ziwe ni Qur'ani na Sunna. Ufahamu wa watu wema ndio tufungue, tusifanye kaidi kwamba ni maswahaba peke yake, tukubali na wengine. Ahlan wasala. Ustadh Fadhil, hilo umeliona, lakini naomba mwenyekiti wako akuruhusu. Tumerekebisha kifungu hichi kwa kusema kwamba maswahaba makubaliano yenu hayakuwa sahihi, bali tumeongeza mbele yake kwamba wanazuoni na
sio hayakuwa sahihi.
Ngoja kwanza kidogo. Taratibu.
Nisema hivi, dalili ya katika Qur'ani au Sunna,
samani nimekosea mimi. Yeah.
Ngoja taratibu.
maneno yatakayokuja ya wema waliotangulia yatilie nguvu yale
Sawa, nimemwelewa vibaya, samahani, mimi ndio nimekosea, naomba nikiri hilo.
Yasivunje.
Ni hivi kwamba maneno yatakayofuatia baada ya dalili ya kitabu na sunna yatatilia nguvu kitabu na sunna kwa ufahamu wa wote watakaofuatia wema waliotangulia.
kwa wema waliotangulia, kwa maana sahaba, tabi, tabiina ndio wema waliotangulia.
Yasivunje.
Inshallah. Upande wa watu wangu wanasema hivyo. Mwenyekiti, upande wa watu wako wanakubaliana na hilo?
Naam.
Wallahi itakuwa ni shida sana, na sisi tukiona kifungu imeshibana tabidi wa hiki na hiki kibadilishwe.
Liko wazi hili. Kifungu gani? Kifungu gani?
Hapo.
Kifungu gani?
Si hiki kimeanza kubadilishwa.
Kipi?
Hiko kifungu.
Unaona kiweje?
Ngoja, subiri, subiri. Haya tumesema kwamba ni makubaliano, ninyi mulikubaliana huko nyuma kabla. Tunachokusudia kufanya ni kuleta ufanisi zaidi, kwamba hapa kinachoongelewa kwamba tusifanye kaidi ya masahaba peke yake, tufanye kwamba dalili zitakazotolewa kurekebisha kifungu ziwe kitabu na sunna. Lau kama mtu atatamka kauli yoyote awaye, Basi irudi inaunga mkono kitabu na sunna. Kwa lugha nyingine isiende kinyume na kitabu na sunna. Ndio nakuuliza, limeeleweka hili, limefahamika kwa upande wangu mimi yani?
Kwa hivyo kwa ufupi hatuna haja kubadilisha, hatuogopi kwa watu wanazuoni, tuna wanazuoni takriban
Hatutaki
tumefahamu ya kuwa wanazuoni, kwa hivyo wakubaliwa sisi tuingize katika hoja.
Hajaelewa mwenyekiti.
Nimeelewa.
Ngoja, ngoja. Ngoja taratibu. Yake ameelewa kwamba tutumie dalili za kitabu na sunna. Sheikh, sikiza vizuri. Ameelewa kwamba tutumie dalili za kitabu na sunna. Lau kama itakuja kauli ya mwanachuoni, yani watu wema waliotangulia, kauli ya mwanachuoni yoyote aliyotangulia, watu wema waliotangulia, basi yafikiane na kitabu na sunna, isiende ikakhtilafiana na kitabu na sunna.
Sawa.
Sawa.
Ameelewa?
Sawa, tuendelee. Hamna shida.
Naam, ruksa.
Haya.
Dakika zao tano zimesijadili.
Hebu naeleza dakika ngapi?
Naam, hakika tumepoteza muda wako, hakika kuna dakika 5 zimeondoka, kwa hivyo utakwenda mpaka na dakika 10 pale.
6 dakika 10, saa 5 dakika 10, sawa?
Na dakika 5, dakika 5. Dakika 5 ndio umepoteza. Samahani, makosa ya ulimi. Dakika 5 ndizo tumezipoteza katika maelezo haya. Kwa hivyo utakwenda mpaka na dakika 5. Yaani saa 5 na dakika zake 5. Haya, anza twende.
Tayeb. Asema mtu wa tano, tuko le jamaa alisema kwa wanazuoni. Sasa hoja yako insha Allah itaingia, Imam Fakahani ataingia. Asema kuwa ni jambo lema masahaba wangalifanya. Kuwa ni jambo lema masahaba wangalifanya. Mimi sitamjibu, mimi huwa tamjibu ni Ibn Qayyim. Kwa sababu tumepewa nafasi ya wanazuoni lazima tuwatumie, ha? Akawashtaki. Lakini sasa haya, asema kwa jambo lema masahaba wangalilifanya. Ibn Qayyim akujibu. Qala Ibn Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi Ar-Ruh fi mas'alati usuli thawab ila al-mayyit wal qailu anna ahadan min as-salafi lam yaf'al dhalika qailun ma la ilma bihi fa inna hadhihi shahadatun ala nafi ma lam ya'lamhu fama yudrihi anna salafa kanu yaf'aluna dhalika. Ibn Qayyim anasema mwenye kusema kuwa masahaba hawakufanya jambo fulani, basi husema kwa hoja ambayo kwamba haelewi, qailu bila ma la ilma bihi, ni mwenye kusema kwa jambo ambalo kwamba hana hata jinsi ya elimu yoyote. Tayib, masahaba kwa lugha ambayo kwamba taarifu niliyoitoa kuwa ni kumsifu mtume, masahaba walimsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo nafikiri hoja zilizotolewa nimezieleza. Yule mwingine akaja sasa moja kwa moja akasema katika maulidi pana kasida chafu sana, shirki. Alhamdulillah, tushukuru sana kwa sababu kwamba alfasahatu alarjau, tushukuru sana. Katika maulidi pana kasida ambazo kwamba ni chafu. Mantiqian ukisema hiyo sala isalio wasali kwa nguo ya kuibwa, maana yake ukitoa ile nguo ya kuibwa sala ta nini inasihi? Ukitoa nguo iliyoibwa sala itasihi. Maana hiyo sala hiyo bwana haisihi. Sababu nini kutosihi? Hiyo nguo uliyosalia ni nguo ya kuibwa. Maana yake nikitoa ile nguo ya kuiba sala yangu itasihi. Sina haja ya kwenda katika lugha marefu, mambo tuko marefu, sina haja. Lakini namweleza tukiondosha Allah biha, Allah biha, Allah bihusul khatima, tukiondosha annayo wataru, ndio maulidi yamesihi. Mantiqian istithnai, pana qiyas istithnai katika alqiyas istithnai katika mantiq. Ukizivua hizi maana yake Maulidi yasi kwa lugha yake ni kuwa maulidi yafaa, lakini kasida pana kasida chafu akaieleza ni kama anayo na Allah biha Allah bihusnil khatima, ndio ile al-Mustafa, umeona, na zinginezo ziweko. Kwa hiyo tukichagua zile kasida ambazo kama ni chafu chafu, aziona yeye kwa ni chafu, sio kwa sisi ni chafu. La, sisi tuna ushahidi nazo kwa yafaa hizi. Tukiziondosha maana yake ni kuwa maulidi yafaa. Jamani, tumeshakubaliana, hakuna shida tena hapo. Naam, baada ya zangu tangu wakati mfupi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kama nilivyoeleza, amemsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ni sifa Mwenyezi Mungu amemsifu. Masahaba wamemsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, masahaba wengi sana, miongoni mwao Ka'b bin Zuhair amemsifu Mtume, Abdullah bin Rawaha amemsifu Mtume, Hassan bin Thabit amemsifu Mtume, Jawari bin Bani Najari wamemsifu Mtume. Mtume mwenyewe ameisifu katika hadithi mbalimbali, hadithi mbalimbali Mtume mwenyewe ajisifu, ana sayyidu walad Adam wala fakhra. Ni sifa hiyo, kwani matukano hao? Ha? Mtume ana nabiyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, tena kwa wizani wa shairi hasa. Mtume akaendelea kusifu. Tabi'in wamemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza nami kita neno la mwanatuoni, yani kana unamaliza kuweka mwanatuoni kwa staki, lakini sasa tumepata nafasi. Idha habat rihuka faqtanimha. Wanazuoni ambao walomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakasema maulidi kuwa ni jambo zuri liko lafaa, miongoni mwao ni Ibn Taymiyyah au Ibn Taymiyyah Sheikh al-Harrani asema Ibn Taymiyyah ya kuwa wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nasi imma mudahatan lin-nasara fi milad Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa ta'dhiman lahu wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabba wal-ijtihadi. Akaendelea mbele mpaka sema la ala al-bidai. Sitaki hata hiko, maana kiata na unata nafsi amekwambia pia leta hoja yako kijadili. Ibn Taymiyyah asema wakadhalika ma yuhdithu, ambao kwamba huzua baadhi nasi, baadhi ya watu, imma mudahatan linnasara, imma ni kufanana manasara fi miladi Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan linnabi, na imma ni kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ta'dhiman lahu, na kumtukuza Mtume. Wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba, Mwenyezi Mungu awa yuthibuhum, awapa wao thawabu ala hadhihi almahabba, yani awalipa kuwalipa malipo mema kwa huku kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na sisi hatufanyi maulidi isipokuwa kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Muda umemalizika, insha Allah mpaka hapa mwenyekiti wangu nimekoma.
Naam. Hakika muda umekwisha. Pale alipofikia ndipo sehemu lengwa. Wakati huu ningependa nirudishe maiki hii kwa ndugu yangu awape nafasi watu wake kwa ajili ya kuleta yale ambayo kwamba wanayo katika hujaji zao.
Shukran. Nadhani pale tunaanza na dakika 5 waliowazungumza katika taarifu, maana labda Alizungumza, aliniambia nilipoongea hadi ilikuwa inapaswa labda niseme ataarifu, ingeeleweka ala kulli hali, labda kwa njia yoyote, lakini swala la msingi wametolea taarifu ya maulidi na hukumu yao ya maulidi. Ningependa niwaruhusu watu wangu huku waweze na wao tena kuendelea, lakini kuna sharti ambalo lipo ambalo ndilo tunalolifuata kwa sasa. Zile nusu saa tulizokuwa tumewapa, tuliwapa nusu saa za hadi au aya taarifu pamoja na hukumu, na mmejieleza pande zote mbili. Sasa hivi ni nafasi ambayo itakuwa ni ya kuchangia mada dakika 5 5 kwa makubaliano yaliyokuwepo, kuchangia mada kwa dakika 5 5. Mimi nawaruhusu watu wangu dakika 5, nimeanza na dakika 6, kwa hiyo dakika 7 hivyo zitakapofika tutawaelewesha kwamba dakika 5 zenu zimekwisha.
7.
Karibuni.
12.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza ndugu yetu kama mlivyomuona yuatuonyesha kwamba wenzake hawajui kitu, hawakusoma. Sisi hatutoitumia lugha hiyo kwa sababu ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wakati wote tutajaribu kuwa na tawadhu, hasa kuwa tumekaa kama talabatul ilm, wanafunzi wa elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunajua yule mwenye sifa nyingi, nyinyi ni Waswahili, huwa mwamwelewa vipi. Ama kuhusu taarifu yake ya maulidi, sisi nilionelea hakuna haja kuleta taarifu kwa sababu sisi maulidi kwetu hakuna. Sasa sina kitu nikieleze vipi? Faqidu shay la yuti. Ilikuwa ni wao ndio waanze, ndio nikasisitiza wao walikuwa waanze kutueleza maulidi, lakini sisi twaitakidi kwamba maulidi ni upotevu. Na kulingana na taarifa aliyoitoa yeye, kusema kweli amepiga chenga, kwa sababu ukisema maulidi hata wanafunzi wanajua ni kutaja sera Mtume. Hivi mtu akisema Mtume alikuwa mnyenyekevu, huwa amesoma maulidi? Ndugu zangu, la. Eti wewe ukisema Mtume alikuwa mpole, umesoma maulidi? La. Mwanafunzi akisema Muhammadun Rasulullah jaa bidini lislami madrasa, huwa amesoma maulidi? La. Maulidi yanayokusudiwa ni sherehe inayofanywa kwa wakati maalumu, siku maalumu, kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Mtume. Msibadilishe jamani, sisi twajua mnafanya nini na nyinyi wenyewe mwajua, lakini ninachotaka ni hawa wasikilizaji wafahamu. Kwa hivyo kusema eti maulidi yako kwenye sera, tukisoma sera hatusemi mtu kwamba akisoma sera amesoma maulidi, la. Lakini tunasema maulidi, tunachokusudia sisi ni ile sherehe inayofanywa kwa ajili ya kusherehekewa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama akatoa maneno mengi kwamba ukisema ni bid'a mbaya ina maana kuna nyingine nzuri. La, hivi ukisema imetokea accident mbaya ina maana kuna accident nyingine nzuri? Ha, jamani, kuweni Waswahili. Sawa. Kwa hivyo haya ni maneno tu ya kupiga chenga, lakini tujeni katika misingi ya mambo. Ni kwamba sherehe hii tumeisema, ikiwa ni sherehe ya kidini ingetajwa katika vitabu vya ibada, kwa sababu Idi ni sherehe ya kidini imetajwa, walima ya harusi ni sherehe ya kidini imetajwa kwenye vitabu vya fikhi, hakika ni sherehe ya kidini imetajwa. Kwa hivyo na kama maulidi ni sherehe inakubalika kidini, ama kusema kwamba sisi wenyewe hatujasema ni dini, ikiwa nyinyi hamjasema ni dini, kwa hivyo ina maana si dini. Sasa mkusanye watu waingie hasara kwa jambo ambalo si dini, si dhulma hii jamaa? Mfanye mambo ambayo si dini. Waislamu hawapotezi wakati wao kwa mambo ya kipuzi, bali huyafanya mambo akitaraji thawabu, na kitu kikitarajia thawabu hiko kimekuwa dini. Ama kusema ibada ni shaairu dinia, ni yale mambo ya kuitangaza dini. Sisi tumesema shaairi ni zile zilotajwa na Mungu na Mtume, si kila mtu ataweka shairi zake. Kwa hivyo ni lazima zile shairi ziwe zimebainishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, kama nilivyotangulia kusema wattabiu ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum. Bali twaitakidi kwamba yeyote atakapofanya jambo ambalo halikulingana, halikupatikana wahi, jambo hilo siku ya Kiyama asitarajie malipo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala sirati mustaqim innahu ladhikrun laka wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Shikamana na yale ulioletewa wahi. Ina maana ambayo hakuna wahi, hayo si mambo ya sisi kuya.
Kamata na kuyashikilia. Hiyo ndio njia, utakuwa katika njia iliyonyoka. Na asema kwamba huo ndio mwito na ukumbusho wako na watu wako, na mtaulizwa kuhusu yale yalokuja na wahi. Jambo ambalo halina wahi usitarajie malipo. Huu ndio msimamo wetu. Kwa hivyo twasema si kila mtu akaye akiamka aseme hii ni shairi ya kidini, hii katika jambo la shairi ni zitoke katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na nani na Mtume. Na mmetangulia kutaja aya kwamba sisi twaweza kufikiria kitu ni kizuri, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Shari. Ujuzi huo wa kumiliki kuwapangia watu mazuri ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Kulingana lingine la kusema al-Imam Al-Fakahani, kama nilivyosema mimi nimetaja Fakahani kwamba amenithibitishia maneno yangu kwamba haya maulidi aliposema hayapo katika kitabu wala hayapo katika nini sunna. Kwa hivyo nikasema wala si mimi nilosema haya peke yangu, hata huyu mwanachuoni pia asema hayakupatikana kwenye kitabu wala katika sunna. Kwa hivyo ndilo nililokusudia. Ama kutuletea kwamba ukisema kwamba hayakufanywa na masahaba, Ibn al-Qayyim asema fama yudrihi anna sahabata lam yafaluhu, lipi lilomjulisha kwamba masahaba hakufanya? Mimi ninasema sisi tunajua kwamba katika moja liloitukuza dini yetu ni kwamba dini yetu ni dini yenye rekodi.
Hasbi.
Ukiangalia Ukristo umeanza kurekodiwa baada ya miaka 40, wengine wasema 30.
Muda, samahani, afwan
Shukran, jazakallah.
Inshallah.
Naam. Tunarudi upande wangu mimi. Nasema ndugu yangu, mimi sipotezi muda, wewe endelea. Dakika 5 nakupatia. Zikisha muda umekwisha, endelea. Hizo dakika 12 utamaliza na dakika 17.
Naam. Ameregea katika hoja yake ya kuwa maulidi lazima yuko kitabu za ibada, kitabu za fiqh. Tumemweleza maulidi kuwa ni kusifiwa mtume na kuelezwa sifa za mtume, na watu wote washuhudia. Wakati tukusanyikana sisi, si kitu ya kuwa ni kitu ati kimefitwa hiki, watu wote washuhudia. Tukikaa sisi katika maulidi huwa twataja sira ya mtume na kumsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hilo jamani ni kweli ni urongo? Sasa kweli pana taarifa gani ambayo kwamba nyingine ambayo kwamba usijibu wewe mwenyewe utajibu, ha? Iko taarifa gani nyingine ambayo kwamba zaidi ya hiyo? Na ni jambo ambalo kwamba watu wote ulishuhudia, hatufanya jambo lingine pale sisi. Hata kwa kufurahika, twamfurahikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mtume hakufurahikiwa? Mtume alifurahikiwa. Wakati alipoingia Madina mtume, walitoka wale wanawake na wakamfurahikia mtume na wakapiga matari, tala al-badru alaina min thaniyatil wadai. Ziko hizo. Na mangapi na mangapi? Mahabasha waliteza msikitini kumtezea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa ushahidi wa hadithi. Wote kusherehekea mtume sallallahu alayhi wasallama. Sisi tumetukua kilima cha maulidi kukiweka katika sifa za mtume, kwa sababu mtume alipatikana kwa kuzawa, kwa hiyo tukatabaruku na ale mazazi kilima. Kisha mwenzangu umekosea katika kutamka hii somo. Haliitwi seira. Haliitwi seira. Seira ukisema seira sarfian kisarfa, maana sara yasiru seiran, sawa masdari yake. Hii seira hii unaposema wewe seiratu nabii, seiratu maana yake ni masdarul marra, mwendo mmoja, sivyo? Hutamkwa asira. Umekosea kutamka. Jamani, tumekuja na tumesema hapa lazima tumefani zote sisi. Hatuko kuzungumza na mabumbamba. Sira yaitwa sira, wala mimi sikutukana. Wasema kwa mimi nimetukana. La, mimi sikutukana. Nimekufundisha namna ilivyo. Haitemki seira na watu wasikie, hutemka asira. Ukisema seira ni masdarul marra hiyo. Sira ndio masdarun noi au masdarul hay'a. Kisha hata atakunda hoja yangu ya kuwa mwenzake aliposema bid'atun qabiha, nikasema kinyume chake ni bid'atun hasana, akatoa accident. Kwa hiyo hakuna accident maana nzuri. Mwenzako akigongwa mguu, akamudika mguu, na mwenzako akigongwa akafa kabisa, ni gani mbaya zikazo mbili?
Zote mbaya.
Zote mbaya.
Nataka tufahamu. Kabisa. Ile ni nzuri kuliko ile.
Watu watulie, watu watulie, endelea.
Kisha aendelea asema kuwa mimi nimesema mwalimu si dini. La, sikusema hilo. Hebu nukuu maneno mizuri. Mimi nimesema mwenzetu atoa huja yeye mwenyewe kisha ajipinga yeye mwenyewe, akapiga mfano wa kuku. Akasema kuku itizama katika kioo kisha azani yule ni kuku mwingine akamdoma akataka kumdonoa akataka kumuua. Yeye atoa hoja yeye mwenyewe asema hao sema maulidi ni dini na dini ni kadhaa kadhaa kadhaa. Yeye mwenyewe kisha uipinga. Mimi sikwambia kwa maulidi si dini. La, sikwambia hilo. Kisha sha'airullahi enda kasome Al-Imam Tabari kwa nao soma hapo kitabu chake ameeleza vipi wa man yu'azzim sha'air Allah, ameeleza kitu gani nyinginezo. Soma vizuri utizame ameeleza kitu gani. Na Al-Imam Tabari ni au Ibn Jarir Qurtubi, waangalie wote ni imamu wenye kutafsiri kutegemewa katika tafsiri. Sha'airullah paka wametia paka kuwatukuza wanazuoni katika sha'airullah, kutukuza alami ambao kama majabala na mengineyo katika sha'airullah. Itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake sifa sha'airullah. Soma utaona. Kwa hivyo hoja zako ulizotoa bado paka sasa hamujatuthibitishia kuwa maulidi hakuna. Mimi wathibitishia sifa za Mtume ambao kwamba tuliita ni maulidi ziko. Kwa hivyo thubutishieni kwa hadithi, kwa sababu nyinyi mwasema ya kuwa maulidi hakuna. Tuleteeni hadithi qat'iyu thubuti, qat'iyu dalala, utuleteeni hapa kwa maulidi hakuna.
Muda umekwisha.
Masala huku na huku hatutaki.
Muda umekwisha.
Baada ya muda huo, naomba niwaruhusu ndugu zangu hawa huku tuweze kuendelea. Naam.
Ngoja ngoja kabla, ngoja ngoja taratibu.
Ngoja
Jamani, kabla sijamkabidhi ndugu yangu, nina saha kwa upande wangu, maana hawa ni watu wangu, lazima niwanasihi. Tumesema isitamkwe lugha yoyote ambayo kwamba itaamsha, tushagusia. Tumesema pia lisitumike neno lolote sawa litaitikadiwa kwamba ni tusi au sawa ni kuvunja heshima ya mtu, tutamtoa muhadhiri na anayesikiliza. Yaani tukigundua kwamba huyu ni sababu ya matatizo katika mjadala huu, atatoka akiwa muhadhiri, atatoka anayesikiliza, yoyote atatoka. Ni toka, tukikubaliana si wawili, toka toka. Sasa mchunge. Ni masala mimi na mwenzangu tunakubaliana. Sisi tunaenda vizuri hapa na hatutakubali tuvurugwe na mtu yoyote awaye. Kwa hivyo tukikubaliana ndugu yangu, mhadhiri fulani katumia lafzi sio kwa mzuri, tumtoe, tunakutoa. Kwa hivyo kabla sijampa mwenzangu, nilikuwa natoa tambihi, watu wajitahidi wachunge kwamba lengo ni kuelimisha watu, si lengo kuonyeshana ubabe katika maneno. Tuna vichwa, tuna wengine wana midomo mibaya hapa. Kila mmoja leo kama anaamua atoe tusi lake hapa, tutakimbiana hapa. Tutakimbiana kweli. Kwa hivyo watu wajitahidi, watu wajitahidi, watulie sehemu zake, wahadhiri kwa wahadhiri, waongee kwa lugha zenye kufahamika. Ndugu yangu karibu.
Naam, baada ya kupewa tunaona tena tumeshatumia dakika nyingine, lakini nasaha hizi kwa sababu zimetolewa baada, mimi nataka nitoe kabla. Asaidu man waidha bighairihi. Hawa kama mwenyekiti mwenzangu alivyoelezea, baada ya kuliona tatizo upande wake, ninaomba nyie upande wangu tatizo hilo lisitokee, kwa sababu kama limeshatokea upande mmoja na limeonekana, basi suala la msingi ni turudi pale pale kwenye makubaliano. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa, na niliongea mwanzo, hatuna kamusi za maneno machafu. Hilo naomba lieleweke, kwa sababu hatuna kamusi hizo, tutafanya rejea wapi kuhusiana na neno lako? Kwa hiyo ninaomba nyinyi ambao ndio upande wangu hilo mlichunge. Nimewaambia kabla, ili baada ya kutokea hatutafahamiana. Asalamu alaykum, karibuni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi ninachosikitika ni kwamba mimi sijasema mwenzangu ametusi, nimesema kutumia sifa na kusema wenzako hawajasoma waende wakasome. Sisi tutatumia lugha ya unyenyekevu. Nafikiri mlinisikiliza vizuri. Pili, akisema kwamba ati mpaka katika shairullah tumeambiwa kutukuza wanavyoni, sisi tunajua hiyo ni ibada. Mtume ametufundisha kutukuza wanavyoni, ndio tukasema shairi lazima iwe na mafundisho ya Mwenyezi Mungu au ya nani? Ya Mtume. Sio wewe ukae ukiamka useme hii shairullah. Wewe utakuja kuota ndoto zako uje utambie maneno tushike bwana. Lazima yapatikane aya au hadithi. Kwa hivyo tatu, mimi hupatiliza hapa kuzungumza Kiswahili. Sikusema sira tu nabii, mmesema sera ya Mtume, na Kiswahili sira huitwa sera.
Katika vitabu vya Kiswahili wameandika hivyo, sera ya Mtume. Na mimi huchunga kusema Kiswahili kwa ajili nitaka hii faida moja kwa moja iende kwa watu, sitaki kufanya ujanja ujanja ili yapotee wengine wasishike kitu. Hili ndilo lengo langu. Nampisha mwenzangu.
Naam, nadhani ndugu zangu katika imani, katika muda ambao tuliosikiliza hatujapata dalili yoyote kutoka kwa ndugu zetu ambayo iliyothibitisha kusihi kwa maulidi katika kitabu na sunna, isipokuwa aliyokuja nayo ndugu zetu ni kuthibitishia sisi kwamba hoja tulizozitoa zinathibitisha kwamba hakuna hilo, na ndio maana makosa aliyoyaona ni ya kilugha. Kwanza zingatia hilo. Alafu pili, pamoja yeye na kuiradi aya ya al-yawma akmaltu lakum dinakum kwamba hii haieleweki hivyo kwa ufahamu wake yeye na hilo alonukuu hilo, basi pia ni kuonyesha kwamba labda yeye hakuangalia wala hakusoma kwa uzuri katika aya hiyo. Aya hii wameifahamu salafu salihi, wema waliotangulia. Tukiwaingiza katika hao tunaowaita wema ni maimamu wetu wanne. Imam Shafi katika kitabu chake Al-Ummu, hii tunacho mbele, kaeka mlango mzima kitabu Ibtalul Istihsan, mlango wa kubatilisha kuweka jambo kuliona ni zuri, na akatumia aya hii al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hivyo hivyo Imamu Ahmad bin Hanbal katika kitabu chake kabisa na musnadi wake akasema wa usulu sunna indana at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika misingi ya sunna kwetu sisi Waislamu tunashikamana na yale yaliyoyaweka ambayo wameshikamana nayo wema waliotangulia. Sasa ndugu yetu, ufundi wa lugha haututhibitishi kusihi kwa maulidi, bali ni kuyaweka sawa maneno yaliyokoseka. Lakini mpaka hapa bado tunapata dalili kwamba dalili tulizozitoa zinathibitisha kwamba maulidi hayapo, na ndio maana kosa lako umeliona kwa lugha. Lakini ungeona kwamba dalili tulizozitoa zinabatilisha hayo, wewe ungeweza kuvunja hoja hizo. Kwa hiyo mpaka sasa tunachokuomba bado hukutupa dalili ya maulidi, ila umetupa maneno mengi tu ambayo tukupata faida. Tupe hadithi na uthibitisha maulidi au aya katika Qur'an. Ndio lengo letu.
Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba huyu bwana kaongea mengi lakini katoa aya. Sasa hizi aya anazitoa nyingi, lakini hakuna hata moja inayoashiria kwamba aya aliyoanza nayo kwamba ile aya inayosema katika sura Al-Hajj aya 77 kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya alladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Sasa anasema kwamba eti khairi iliyokusudiwa hapa ndio maulidi, lakini hata tafsiri hii ya Jalalain inawezekana hajaisoma, haijasema ni maulidi. Sikilizeni, anasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu, ay sallu, salini, waabudu rabbakum wahiduhu, manake mpwekesheni Mola wenu, wafa'alul khaira, fanyeni khairi. Khairi gani? Kasilati rahimi, kama vile mtu kuunga udugu wake, kutoukata, wa makarimil akhlaq, na tabia njema, la'allakum tuflihun, yani tafuzuna bilbaqa'i fil janna. Hasa hakuna hapa iliyosema eti katika hizo khairi kama vile kufanya maulidi. Tuonyeshe hiyo tuone. Alafu lingine anavyosikitisha, hata ukatoa tafsiri nyingi za Kiswahili tu, anasema wa man yu'adhimu sha'air Allah fa inna min taqwa alqulub. Katoa aya hii. Sisi tunasema hivi, thibitisha katika sha'air ni maulidi, kwa sababu Allah ametoa mfano, inna safa wal marwata min sha'airillah, zimetajwa. Tunataka nao utaje maulidi min sha'airillah, taja hiyo basi umalize. Lakini hapo kakosea, ilikuwa akala akali akalu. Wewe thibitisha, si unanifahamu vizuri? Thibitisha. Tunakupa mifano. Aya uliyoitoa hapa ndio ukasema eti hii ndio dalili ya maulidi, kwamba ndio hukumu yake, kwamba ni jambo la kheri. Jambo la kheri hapa haijasema aya hii kwamba ni maulidi, na kama una tafsiri yoyote kwamba jambo la kheri lilokusudiwa ni maulidi, onyesha sasa hivi.
Shukrani ya Sheikh.
Naam.
Naam, ndugu yangu, upande huu umemaliza kauli zao kuhusiana na masala ya maulidi, lakini maiki narudisha kwako. Kinachotakiwa ni dalili, kinachotakiwa ni dalili, iwe katika kitabu au katika sunna kwa ajili ya kuthibitisha maulidi. Anzia dakika 25 na nusu utamaliza.
Tukirejea
Swali la mabwana kwa ajili ya kutaka hoja inayotilia nguvu kufaa kwa maulidi. Kwanza kabisa tutawachombeza kwa maneno ya Ibn Taymiyyah ambayo yashatajwa. Huyu Ibn Taymiyyah anasema fatadhimu almaulid watikhadhuhu mausima qad yafaluhu ba'dhu an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun adhim lihusni qasdihi wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maneno hayo ameanakila Sheikh Abdullah bin Sulaiman bin Mani fi kitabihi Hiwar ma al-Maliki sahifa ya 163. Kwa hiyo kwa ibara hii tunapata kipengele kwamba Ibn Taymiyyah anatuthibitishia, ambaye ni miongoni mwa wanawazuoni wakubwa, Sheikhul Islam, na ni miongoni mwa wanawazuoni wanaowakubali hawa jamaa zetu. Huyo Ibn Taymiyyah anatuthibitishia kwamba jambo la kukusanyika kwa ajili ya mtume ni jambo la kheri sana, na mtu akifanya vile basi Mungu anampa thawabu nyingi. Anasema fihi ajrun adhim. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya makusudio yake mazuri, nia yake ni nzuri, na lengo kubwa kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maulidi jinsi ambavyo yalivyotolewa taarifu, tukisema maulid moja kwa moja italenga ni kuzaliwa mtu. Sasa je, mtu akizaliwa yawaje?
Tosha kwamba ni Muislamu, no?
Tukiangalia asili, ngaje wao wamesema kwamba hili jambo la maulidi mbona hata halijawahi kuashiriwa katika vitabu vya fiqhi, wapi hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha, anawafundisha watu wake, anatoa maelezo kwamba mtu anapozaliwa afanywe nini. Achinjiwa mnyama, hakika ya yule mtoto. Mtume kafundisha habari hiyo, na hii imetokana na nini? Kwa sababu ya mtu kazaliwa. Kuna faida gani ya kumchinjia mnyama? Ni kutasadaki, kufurahikia mtu kapata mtoto. Sasa mtoto aliyempata anamfurahikia kwa kutoa mnyama kuwa ni sadaka, ili ndani ya furaha yake zipatikane thawabu, isiishie furaha kavu. Ndio maana ndani ya vitabu vya fiqh kuna mlango mzima wa hakika. Nafikiri ambao malengo yake makubwa ni kuzaliwa, ni maulid. Sasa angalia maulidi yale ni ya mtu wa kawaida, haniambie maulidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akizaliwa watu wafanye nini? Sasa tukirudi katika sura ya maulidi tunayofanya sisi, ni kwamba lengo kubwa la maulidi watu ni kumwadhimisha. Ndani ya maulidi watu wanasoma Qur'ani, watu wamswalia mtume, watu wanataja sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah illa hafatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alaihim sakina wa dhakarahumullahu ta'ala fi man indahu, rawahu Muslim. Ni kwamba watu wakikaa katika mkusanyiko, ikawa ndani ya kusanyiko lao wanamtaja Mwenyezi Mungu, basi Mtume sala salam anasema watu wale malaika huwa akawazunguka wafunika na mbawa zao, na vile vile huwa akafunikwa na rahma za Mwenyezi Mungu, alafu amani na utulivu huwa kashuka katika majilisi yale. Hii hadithi inatuhimiza kwamba watu wapendelee kufanya majlisi, majlisi ambayo watamtaja sana Mungu, majlisi ambayo watamswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man salla alaiha salatan sallallahu alaihi bi ashara, rawahu Muslim. Ndani ya makusanyiko yale mtu amemtaja sana Mungu, yawa vipi? Kamtaja sana mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apata malipo gani? Lengo ni kumfurahikia mtume, kuadhimisha. Na aya imeshasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Nani rehema ya Mwenyezi Mungu? Tunaambiwa fadhili ni ilmu na rahma ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bado inathibitisha kwamba mtume ndo rehma. Kwa hiyo aya inatutakia sisi tuifurahikie neema, rehema ya Mwenyezi Mungu.
Nani rehma kubwa kushinda mtu? Zingine zote zinafuatia baada ya Rasulullah, basi rehma ziko chungu nzima, lakini rahma mtume ndo adham na ni aula zaidi.
Muda, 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 muda umekwisha.
Inshallah mpaka hapo mwisho, lakini baadaye tena.
Asalamu alaikum. Katika taratibu zetu za kuendesha mjadala kwenye kazi za mwenyekiti, tuna kifungu namba 4 ambacho kina maelezo, na ningependa kutolea maelezo ili tu watu wanaosikiliza wapate manufaa, kwa sababu kama mtazungushana wenyewe kwa wenyewe tutakuwa hatujastafidi ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukipate. Na ndio maana ya makubaliano hichi kifungu namba 4. Jambo lolote linalofanyika lina mambo mawili, lina nasi ya kukataza au lina nasi ya kuhalalisha. Sasa katika hili jambo asili tunapaswa kuangalia, na kifungu chetu mlichotupa kwenye makubaliano yenu mlituambia mtu ajibu swali aliloulizwa asitoke nje ya mada na kumdhibiti mtu aliyetoka nje ya mada. Nadhani hawa wameuliza swali ambalo wanataka wajibiwe. Watu wangu, mimi ninaongelea watu wangu, wameuliza swali watu wangu wanapaswa wajibiwe. Sasa utaratibu nadhani tu ni swala la msingi kwa sababu sisi ndio walindaji. Utaratibu uliokuwepo, anayeuliza swali anataka ajibiwe. Watu wangu, kama nimenoti vizuri tutasaidiana. Swali lililoulizwa ni kwamba je, kuna hadithi au kuna nasi yoyote ambayo inathibitisha kuwepo kwa maulidi? Na ndio maana mwanzo nilijaribu sana kuambia tuelezeni taarifu ya maulidi ili tuweze kupata hali halisi inayokuwepo. Sasa hawa hili ndio swali walilolishikia, kwa sababu kuna mambo mawili. Kuna kwamba maulidi yapo kwa nasi fulani au maulidi hayatakikani na hayapo kwa nasi fulani. Sasa hebu rudini katika elimu ili swali la watu wangu lijibiwe, kwa sababu watu wangu wameshikilia hapo, wanataka utaratibu wa kufahamu. Naomba niwakaribishe kwa hizo dakika ambazo watakazoendelea nazo, dakika 5.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sisi tumetangulia kusema mwanzo kwamba maulidi ni uzushi, na katika makatazo ya Uislamu ni kwamba kila uzushi ni upotevu. Kwa hivyo hii ni nasi sarihi kwamba chochote ambacho mtakifanya kukitarajia thawabu na hakikufundishwa na Mwenyezi Mungu au na mtume wake, huo ni uzushi. Kwa hivyo na ikiwa ni uzushi ni upotevu. Sasa ikiwa ni maulidi, ikiwa ni chochote, madamu hakuna mafundisho, ni tutapanga sisi kwa akili zetu, huo ni uzushi. Na nasi ya hadithi ni kwamba katika riwaya nyingine anasema wa kullu dhalalatin finnar, unakupeleka motoni. Kitu kinachokupeleka motoni ni halali, ni haramu? Ni haramu. Hiyo ndio nasi. Ama la pili, bwana mmoja na amekariri mwingine kuitaja nasi ya Ibn Taymiyyah, lakini tuambia tusiwe watoto wa roho tukila tukafinika mkono chakula kingine. Malizeni hiyo nasi. Ibn Taymiyyah aendelea kusema fa inna hadha lam yaf'alhu salaf walau kana hadha khairan mahla au rajihan lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna. Hili halikufanywa na wema waliotangulia, na lau lilikuwa ni jambo bora lenye kheri kubwa, ingekuwa waliotangulia ni haki kulifanya kuliko sisi. Fa innahum kanu ashadda mahabbatin linnabiyin, wao walikuwa ni wapenzi zaidi kwa mtume, wa ta'dhiman lahu minna, na wakimtukuza zaidi kuliko sisi. Wa huma lal khairi ahras, na walikuwa na pupa ya kufanya kila la khairi. Wa innama kanat mahabbatuhu wa ta'dhimuhu fi mutaba'atihi, lakini hakika ilivyo mapenzi ya kweli ya mtume na kumtukuza kwake, fi mutaba'atihi, ni katika kumfuata, wa ta'atihi, na kumtii, wa tibai amrihi, na kufuata amri yake, wa ihyai sunnatihi, na kuhuisha sunna zake, kama ndevu zile ziwe ndefu sikatukatwe, batinan wa dhahira, wa nashru ma bu'itha bihi, na kuyaeneza yale ambayo mtume alipewa, alitumilizwa, sisi tukayafikisha kila sehemu, waljihadu ala dhalika, na kupigana jihadi kwa hilo, bilqalbi walyadi wallisan, kwa moyo na mkono na ulimi. Fa inna hadhihi tariqat as-sabiqin al-awwalin, hii ndiyo njia ya wale wa mwanzo waliotangulia, min almuhajirina wal ansari, muhajirina na ansar, walladhina Tabauhum biihsan, na kila waliowafuata kwa wema. Haya ndiyo maneno ya Ibn Taymiyyah. Huyu amepinga au ameunga mkono? Bila shaka amepinga. Tusiwasingizie waliokufa jamani, hawawezi kuja hapa kujitetea. Ama tafsiri fabidhalika falyafrahu, ndugu yangu, twakwambia Tabari, wanavyoni wa usulu tafsiri wasema tafsiri ya kwanza iliyokubalika bora katika tafsiri za Qur'ani ni ya Tabari. Sikia amefasiri nini? Fabidhalika falyafrahu ni kwamba wasome maulidi. Asema yaqulu fa innal islama, hakika Uislamu alladhi daahum ilayhi, mfurahike kwa Uislamu, wal Qur'ani, na Qur'ani. Asema hadithi inayotokana na Ali ibn al-Hasan akiendelea akifasiri bifadlillahi, asema alquran wa birahmatihi anjalakum min ahlihi, kuwafanya nyinyi ni katika watu wa Qur'an. Kwa maana fadlullahi wa rahmatihi ni Qur'ani na Uislamu. Vile vile ukiendelea tafsiri hii yote, kila anayefasiri hadithi kama hizi ya Ibn Bashar Abdurrahman asema hadathana Sufyan, ikiendelea asema qul bifadlillahi wa birahmatihi, fadlullahi alislam wa rahmatihi alquran. Kwa hivyo hakuna tafsiri hata moja iliyosema fadlullahi kwamba ni kukusanyika katika kuyasoma maulidi. Sisi twasema kile kikao ni cha uzushi, na hata ikiwa kutakuwa na mazuri, jamaa, poti ya mtoto ya choni ukiweka maziwa ndio itakuwa mzuri.